Na kama mnavyoona tuko eneo la mtambo wetu wa Ruvu Juu. Tulipata changamoto ya kuachia kwa maungio ya bomba la mabomba yetu mawili ya kusafirisha maji kutoka Ruvu Juu kuelekea kwenye matenki yetu pamoja na kusambaza kwa wateja, bomba la inchi 48 pamoja na inchi 36. Kuna maungio yake yaliachia, hivyo kupelekea kusababisha kumwagika kwa maji mengi sana. Tukalazimika kuweza kuzima mitambo ili kuruhusu matengenezo ambayo tumeanza jioni hii kwenye saa 12. Na kama mnavyoona saizi tunaendelea na haya matengenezo, na kutokana na changamoto kubwa iliyojitokeza tumelazimika kuhakikisha kwamba tuna stabilize sehemu ya chini ya chemba ambayo sehemu bomba limeachia, ili kuhakikisha kwamba basi tunaweza kuliimarisha, kwa sababu maji yalipokuwa yanamwagika yalisababisha udongo kusombwa na kusababisha sehemu ya ile chemba kuwa haijawa stable. Kwa hiyo tunafanya namna ya kustabilize kwa kutumia mawe, lakini vile vile tutaongeza na vifusi, kazi ambayo inaendelea kwa sasa hivi. Na kutokana na changamoto hiyo tulilazimika kuzima mitambo kama ilivyosema, hivyo changamoto imeathiri hali ya uzalishaji maji pamoja na usambazaji kwa wateja wetu wanaohudumiwa na mtambo wa Ruvu Juu. Na saizi tunaendelea na tuna matarajio makubwa kwamba hii kazi itafanyika, lakini tunategemea kukamilisha hii kazi mpaka hadi kufikia kesho jioni tutakuwa tumeshakamilisha hii kazi ambayo inaendelea kwa sasa hivi. Lakini eneo mengi kwa hasa ambayo yanahudumiwa na mtambo wetu wa Ruvu Juu, kuanzia Mlandizi kwenda maeneo ya Kibamba, Kiluvya mpaka Kisarawe, lakini vile vile maeneo ya Ubungo. Kwa ni maeneo mengi tu ambayo yanahudumiwa na mtambo wetu wa Ruvu Juu ambayo yamekwisha kuathirika.